Majibu yakitokea saa hiyo, na Bwana ndani ya maisha yako akipangua pangua wale watesi wako watapanguliwa panguliwa, maana ndani yako kuna moyo wa ibada, kuna ibada halisi, kuna mafuta ya Roho, umejaa neno, umejaa kufunga na umejaa maombi. Kanisa litaamka, kanisa litasonga, hakuna uganga tena wala hakuna majini. Unajua mizimu inapata nafasi kwenye maisha ya walokole, mguu nje, mguu ndani. Tumalizie mwisho. Kabla ya kutoa sadaka au kufanya chochote mbele za Mungu, lazima ujitakase kwanza. Hiyo ni pointi ya masharti ya sadaka za jinsi ya Roho. Kabla ya kutoa sadaka au kufanya chochote kwa ajili ya Mungu, lazima ujitakase kwanza. Mathayo.